Diana Laizer ni mrembo aliyejitafuta na kujipambania kupitia fani tofauti na ile aliyoisomea shule mpaka kujikuta kwenye tuzo za Consumer Choice Award Africa ambazo alizianzisha kwa dhumuni la kutunza ubora katika sekta mbalimbali za kiuchumi katika bidhaa mbalimbali na makampuni.
Kwa majina naitwa Diana Laizer. Ni mwanzilishi kama alivyonitambulisha Kaka Vido, ni mwanzilishi wa tuzo za Chaguo la Mteja, yaani Consumer Choice Awards Africa.
Lengo la uanzishwaji wa hizi tuzo lilikuwa ni nini?
So lengo la kuanzisha Consumer Choice Awards ni kutuza ubora katika sekta za mbalimbali za uchumi hapa nchini, kuanzia kwenye bidhaa mpaka kwenda kwenye huduma. So kama mwanzilishi, wakati ninaanzisha hizi tuzo, kitu ambacho nilikuwa nimekiona kwamba hakikuwepo kwenye jamii kwa wakati huo ni tuzo ambazo kwanza kulikuwa wimbi la tuzo lilikuwa limetulia kidogo kwa kipindi hicho, lakini sio tu hivyo, bali tuzo nyingi zilikuwa zikianzishwa zilikuwa sana zinaenda kuangalia kwenye upande wa sanaa na kitu ambacho mimi nilikuwa kimenivutia au sekta ambayo ilinivutia ni hii sekta ya uchumi.
Alihitimu chuo kikuu na kupata shahada yake ya Human Resource, lakini kwa sababu ya ugumu wa ajira na kukataliwa katika ofisi tofauti tofauti, ndipo ikambidi afungue saluni yake aliyokuwa akijihusisha nayo kupaka wanawake makeup.
Mimi nilisomea HR, Human Resource Management, yeah, lakini sikuwahi kupata bahati nzuri sana kwenye ajira na nadhani hiyo ni moja ya chachu ambayo imenitengeneza mimi kuwa hivi nilivyo.
Umekataliwa mara ngapi kwenye makampuni na mpaka kusimama hivi, kuna watu ambao wako nyuma ama ni struggle tu za kwako wewe binafsi?
Mimi nilivyomaliza chuo nilifanikiwa kupata ajira ya kwanza ambayo haikuwa mbaya, ila sikuridhika kidogo na kile ambacho nilikuwa nakipata kama kijana ambaye nina ndoto ni kawaida. Nikapata ajira ya pili.
Ambapo ukuridhika, ulikuwa unalipwa bei gani kwenye ajira ya kwanza?
Ajira ya kwanza nilikuwa nalipwa kama 250,000, hapo ni degree holder.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Na ilikuwa ni kazi gani?
Marketing. Nikapata kazi ya pili ambayo hiyo niliipata ina mshahara mzuri. Nikafurahi sana kwamba nimepata kazi ina mshahara mzuri. Nilipofika kwenye ile kazi, yule mama katika criteria zake alisema anataka mtu anaye drive gari. Kiukweli nilikuwa nimetoka nyumbani, nimetoka kufundishwa gari lakini bado sijanunuliwa gari. Kwa hiyo ndani ya wiki 2 nilifukuzwa kazi. Nikaanzisha saluni. Nilikuwa nafanya makeup. Nilifanya makeup kwa muda kama miezi 5 au 6. Saluni tu ya kawaida nilifungua, nikawa naremba maharusi. Lakini wakati niko pale nafsi ilikuwa inaniuma kwamba mimi ni msomi. Of course saluni ni sio kote vibaya, saluni ni kazi nzuri. Lakini mimi nilikuwa nafanya kwa udogo, sio kwa level yangu ya elimu ambayo mimi ninayo, kwa I was not certified. Lakini wakati niko pale naamini ndo wakati Mungu alionitengeneza kuwa Diana wa Consumer Choice, kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa very lonely. Saluni yangu ilikuwa haina wateja sana. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa muda mwingi niko saluni mwenyewe, hilo wazo ndo likaanza kuja.
Bado mambo hayakuwa mepesi sana, ila alikomaa na wazo lake la kuzileta tuzo hizi za Consumer Choice Award Africa zikiwa zinafanyika kwa mara ya sita hapa nchini Tanzania. Diana ana somo zuri sana la kutufunza kwenye hii safari yake ya maisha. Nikukaribishe kumsikiliza akituhadithia simulizi yake.
Habari yako?
Salama, habari.
Safi, uko poa?
Niko poa kabisa.
Watanzania wakufahamu kwa majina ya?
Kwa majina naitwa Diana Laizer. Ni mwanzilishi kama alivyonitambulisha Kaka Vido, ni mwanzilishi wa tuzo za Chaguo la Mteja, yaani Consumer Choice Awards Africa.
Okay. Ni tuzo ambazo zinafanyika kwa msimu wa ngapi?
Huu ni msimu wa sita kwa Tanzania kwa sababu tuzo hizi zilianza 2019 ambapo ndio ilifanyika mara ya kwanza, lakini ilianza kama Tanzania Consumer Choice Awards ambayo ilifanyika hivyo mwaka wa kwanza, wa pili, kufika mwaka wa tatu zilibadilika na kuwa Consumer Choice Awards Africa. Kwa hiyo kwa Afrika huu ni msimu wa nne, lakini kwa Tanzania huu ni msimu wa sita.
Lengo la uanzishwaji wa hizi tuzo lilikuwa ni nini?
So lengo la kuanzisha Consumer Choice Awards ni kutuza ubora katika sekta za mbalimbali za uchumi hapa nchini, kuanzia kwenye bidhaa mpaka kwenda kwenye huduma. So kama mwanzilishi, Wakati ninaanzisha hizi tuzo, kitu ambacho nilikuwa nimekiona kwamba hakikuwepo kwenye jamii kwa wakati huo ni tuzo ambazo kwanza kulikuwa wimbi la tuzo lilikuwa limetulia kidogo kwa kipindi hicho, lakini sio tu hivyo, bali tuzo nyingi zilikuwa zikianzishwa zilikuwa sana zinaenda kuangalia kwenye upande wa sanaa na kitu ambacho mimi nilikuwa kimenivutia au sekta ambayo ilinivutia ni hii sekta ya uchumi, kwa sababu miaka hiyo nilikuwa ninaona kwamba mpaka sasa hivi hicho kitu kipo, makampuni wanaweka jitihada nyingi sana katika kuboresha. Kila siku unakuta wanazindua kitu hiki, zile ni jitihada kwenda kwa mteja. Nikaona kwamba hakuna kitu hapa ambacho kinatuza au kinawapa kama acknowledgement kwa kile ambacho makampuni wanakifanya. Ndio wazo la Consumer Choice Awards lilipozaliwa. Kwa hiyo mimi kama mwanzilishi, kilicho ni inspire kuanzisha Consumer Choice Awards kwanza ni excellent service au kazi nzuri ambayo inafanyika na makampuni na biashara hapa nchini, lakini pia kundi ambalo ukiangalia Consumer Choice inagusa sio tu makampuni bali pia inagusa mpaka personalities. Ilikuwa ni rahisi sana kuona tuzo zinaangalia wasanii, which is a very good thing, lakini kuna watu walikuwa wanasahaulika, wakurugenzi wa makampuni. Hawa ndio akili ambazo zinaendesha uchumi. Unaona, kwa hiyo zile kampuni zinapofanya vizuri hazifanyi vizuri zenyewe. Kuna watu kule nyuma ambao wanazipa nguvu zile kampuni. Kwa hiyo ni kundi ambalo kwa ujumla niliona kwamba lilikuwa linafanya vizuri sana, lakini hakukuwa na kitu cha kuwapa hongera kwa ile kazi nzuri wanaoifanya. Kwa hiyo ndio Consumer Choice Awards ilipokuja.
Ukiachana na tuzo, Diana pia ni anajihusisha na shughuli gani nyingine?
Mimi kwa kifupi ni kwamba nimejikita 100% kwenye hizi tuzo kwa sababu mimi ni mkurugenzi wa kampuni Lavin. Lavin ndio inaiendesha Consumer Choice. Of course Lavin ina leseni au kibali cha kuendesha shughuli zingine, lakini zao letu kubwa ni Consumer Choice. Na ukiangalia ni tuzo ambayo kwanza ni kubwa na inagusa sekta nyingi kubwa sana hapa nchini. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tutaifanya mara moja kwa mwaka alafu tutarudi kuendelea kufanya vitu vingine. Kwa hiyo kwa ajili ya kuweka ile focus, kuhakikisha kwamba tuzo zinazofanyika ni tuzo makini, ili mwisho wa siku unaona kampuni pale inashinda, inasema mimi nimeshinda, kama vile ambavyo huwa mnaona makampuni wanajinadi, wanajivunia kuwa na zile tuzo, ni kwa sababu ya ule mchakato ambao unakuwa umefanyika huko nyuma katika kuandaa hizi tuzo. Ukiangalia tumezindua leo ni mwezi wa 6, lakini finali za tuzo ni mwezi wa 11. Unaona, kwa hiyo wakati tumezindua mwezi wa 6 tayari tuna wadhamini. Hapo nyuma kulikuwa kuna msimu wa kufanya mazungumzo na wadhamini. Kwa hiyo ni mchakato ambao ni mrefu na unahitaji full time dedication. Kwa hiyo mimi kama Diana, tuseme kwamba mimi nilisomea HR, Human Resource Management, yeah, lakini sikuwahi kupata bahati nzuri sana kwenye ajira. Na nadhani hiyo ni moja ya chachu ambayo imenitengeneza mimi kuwa hivi nilivyo. I can say kwamba ni mmoja wa watu ambao tuliwahi kupata bahati mbaya kidogo kwenye ajira au na historia mbaya kidogo kwenye ajira, lakini kupata ile changamoto nilokutana nayo kwenye ajira ndio kumemtengeneza Diana ambaye leo ameanzisha kampuni yake anaisimamia, na nimetoa moyo wangu na akili yangu yote kuhakikisha naijenga Consumer Choice inakuwa brand ambayo iko sustainable sokoni na makampuni wanaendelea kuifurahia. Kwa hiyo ili iwe nzuri, mchakato wake lazima tufanye mrefu. Ikifika kipindi cha kutafuta washiriki tufanye kwa makini, ikifika kipindi cha kuchuja majina tufanye kwa makini, ikifika kipindi cha kura kila kitu kiende in order. Lakini pia tumeongeza sasa hivi, hatuko tu Tanzania, tumefanya Kenya mwezi wa 3, ilifanyika Consumer Choice Awards Kenya. Jumamosi hii tarehe 15 Juni tunafanya Consumer Choice Awards Malawi, na tuna nchi zingine mbili ambazo tayari tumeshajikita kule, yani tuna base. Kwa hiyo tunategemea baada ya Malawi pia kuna sehemu zingine ambazo tutaenda kufanya. Kwa hiyo hiyo yote ni katika kuhakikisha Consumer Choice inakuwa nzuri. Unavyokuwa umefanya Kenya, umeenda umetangaza, Wakenya sasa hivi wanajua Consumer Choice. Wa Malawi sasa hivi wanajua Consumer Choice na hizi nchi zingine. Tutakapofika kipindi cha finali, makampuni yatakayoshiriki sio tu ya Tanzania. Kwa miaka mitatu iliyopita tulikuwa tukifanya Afrika. Lakini Afrika tulivyokuwa tunafanya ilikuwa ni kwa kupitia msaada wa TEHAMA, yani digital. Lakini sasa hivi tumeenda kwenye hizi nchi. Na maana tulikuwa tunapata washiriki wachache kwa sababu tulikuwa tunapata watu wachache wanaokuja, lakini walikuwa wanakuja kwa miaka yote. Wa Nigeria walikuja, wa South Africa walikuja. Kwanza tumeanza kwa Afrika, lakini sio kwa wingi ambao sisi tuliutaka. Lakini sasa ambavyo tumeenda Kenya tumefanya tuzo, wameiona iko nyumbani kwao, na wa Malawi na kadhalika, na tunapoenda, ina maana ni rahisi wao kuhamasika kuja kwenye finali, kwa Sababu wameshakiona, sio wanatangaziwa kitu ambacho hakipo, wamekifeel, wamekiexperience. Hiyo yote ni katika lengo la kuisaidia serikali.
Okay, sawa. Kabla hujaendelea na lengo humo ndani, na hatujagusia mchakato pamoja na kugusa kufika huko Kenya na Uganda, huko kote nitakuja.
Yeah.
Kuna kitu umenielezea ukasema ulikuwa na bahati nzuri kwenye ajira. Mwingine leo anaiona Consumer Choice Award imesimama inafika kwenye hizo nchi, anaweza kahisi dada katusua, au dada alikuwa na connection kubwa. Umekataliwa mara ngapi kwenye makampuni? Na mpaka kusimama hivi kuna watu ambao wako nyuma ama ni struggle tu za kwako wewe binafsi?
Kwanza nirudi kwenye changamoto ya ajira. Mimi nilipomaliza chuo nilifanikiwa kupata ajira ya kwanza ambayo haikuwa mbaya, ila sikuridhika kidogo na kile ambacho nilikuwa nakipata kama kijana ambaye nina ndoto ni kawaida. Nikapata ajira ya pili.
Ambapo ukuridhika ulikuwa unalipwa bei gani kwenye ajira ya kwanza?
Ajira ya kwanza nilikuwa nalipwa kama 250,000, hapo ni degree holder.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Ilikuwa ni kazi gani?
Marketing.
Okay.
Mimi nimetoka ishara, lakini nilikuwa I think nina passion ya marketing, kwa hiyo nilipata kazi ya marketing. Kwa mshahara wangu ulikuwa ni mdogo. Nikapata kazi ya pili. Hiyo nilifanya miezi 3 tu, hiyo ya kwanza. Nikapata kazi ya pili ambayo hiyo niliipata ina mshahara mzuri. Nikafurahi sana kwamba nimepata kazi ina mshahara mzuri. Nilipofika kwenye ile kazi, yule mama katika criteria zake alisema anataka mtu anaye drive gari. Kiukweli nilikuwa nimetoka nyumbani, nimetoka kufundishwa gari lakini bado sijanunuliwa gari. Wazazi wangu katika moja ya zawadi ambayo walitaka kunipa baada ya kumaliza chuo ilikuwa ni zawadi ya gari. Kwa mimi nikamwambia mama, mimi gari nitapata. Kwa sababu najua walikuwa na wenyewe wanajipanga panga vitu vyao, wanisupport na gari. Sasa nadhani yule mama alinipa kazi wiki moja, ya pili akaona simfai kwa sababu sina gari kama ambavyo anataka msichana anayefanya kazi ofisini kwake awe na gari. Kwa hiyo
Gari ile ilikuwezesha kwenye utendaji ama gari?
Sijui, lakini ni moja kitu alisema anataka mtu anayefanya kazi kwake awe na gari.
Kwenye kujibrand au?
Sijui, yani mimi nakumbuka hiyo ni moja ya criteria ambayo niliambiwa.
Majukumu yake yalikuwa ni majukumu gani ulikuwa unafanya?
Mimi nilikuwa ni office admin, nakaa ofisini.
Lakini gari lazima uwe nao.
Anataka labda sijui akitaka kunituma anytime aweze, labda ilikuwa ni moja ya sababu ambazo alitaka mimi niwe na gari.
Okay.
Kwa hiyo ndani ya wiki 2 nilifukuzwa kazi. Sasa wewe unafahamu kwamba wiki 2 ni muda ambao mtu bado yuko kwenye probation. Umeona? Na sikuwa nimekosea chochote, nadhani nilitafuta tu namna niondoke, kwamba nililaumiwa kwa kosa la miezi kama 3 nyuma na mimi na wiki 2. Kwa hiyo niliona kama ilikuwa ni namna ya kunifanya niondoke, na aliniambia kwamba andika barua ya kuresign. Alikuwa mjanja kwamba asinifukuze, ni resign mwenyewe kwa sababu ya ile panic, na mimi nika resign kwa barua na sikupewa hela yoyote kwa zile wiki 2 ambazo nilifanya. Niliumia sana na nililia sana. Na nilirudi nyumbani. Kwetu sisi ni Arusha. So I went back home na nashukuru kwamba nina familia sio yenye uwezo sana. Wazazi wangu kwa uwezo wao huo walionao walikuwa they are very supportive. Kwa hiyo kulikuwa kuna kitu kidogo ambacho nilipewa na familia, ni kama wazazi, nikaanzisha saluni. Nilikuwa nafanya makeup. Nilifanya makeup kwa muda kama miezi 5 au 6. Saluni tu ya kawaida nilifungua, nikawa naremba maharusi. Lakini wakati niko pale nafsi ilikuwa inaniuma kwamba mimi ni msomi. Of course saluni ni sio quoted vibaya, saluni ni kazi nzuri. Lakini mimi nilikuwa nafanya kwa udogo, sio kwa level yangu ya elimu ambayo mimi ninayo, kwa I was not certified. Lakini wakati niko pale naamini ndo wakati Mungu alionitengeneza kuwa Diana wa Consumer Choice, kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa very lonely. Saluni yangu ilikuwa haina wateja sana. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa muda mwingi niko saluni mwenyewe, hilo wazo ndo likaanza kuja. Kwa nakumbuka nilikuwa nachukua daftari langu la mahesabu naandika wazo la Consumer Choice. Proposal ya Consumer Choice nimetengeneza nikiwa saluni kwangu mwaka 2019. Nilitengeneza mwezi wa 6, mwezi wa 8 nikaja Dar es Salaam kusajili, wa 9 tukaanza, na leo ni historia.
Wow, hongera sana. Saluni ilikuwa inakupa kipato gani?
Asante sana. Kidogo sana, kwa sababu kama nilivyosema saluni yangu ilikuwa ndogo. Kipata harusi labda ni moja, na harusi yenyewe haiwezi kukupa hela nyingi. Siwezi kusema niliwahi kupata kipato kwa sababu hata ule mtaji nahisi haukurudi. Ya, lakini nachoshukuru ile hela siwezi kusema nilichezea, kwa sababu wakati narudi kuanza Consumer Choice sasa, wakati nakuja Dar es Salaam, mtaji wangu ulitoka hata kwenye ile saluni, niliuza vile vifaa vyote. Sasa wakati nakuja Dar es Salaam, kitu cha muhimu hakikuwa mimi kuishi maisha comfortable. Kitu cha muhimu kilikuwa ni mimi kupeleka idea ifanikiwe.
Kwa hiyo nikapata hela kidogo kwenye vitu nilivyoviuza, nikaja nikapangisha nyumba very simple, chumba na sebule, nikaanza maisha. Lakini lengo langu Consumer Choice Awards ifanikiwe. Sikuwa na ofisi wakati naanzisha Consumer Choice 2019. Wanaonijua wanajua. Sikuwa na ofisi. Nilikuwa tu mwenyewe. Lakini nashukuru kuna watu wachache walikubali kunishika mkono ambao ni watu tunaojuana. Kwa mfano kama wewe labda una washikaji wako, mwambie bwana nina wazo hivi, akwambia ah, ni kitu kizuri. Kwa hiyo kuna watu ambao wananisaidia hivi, tunapeleka barua huku na kule. Namshukuru Mungu wazazi wangu walifanikiwa kunipa gari langu la kwanza, lakini hiyo gari nilitumiwa hela wakati niko Dar. Nilitumiwa hela, nakumbuka nilitakiwa kununua gari la kama milioni 7. Kama sikosei 7 8, sikumbuki vizuri.
Hiyo ni used car.
Used car. Lakini nilinunua gari la milioni 5,500,000. Nilinunua Vitz. Lengo langu mimi haikuwa kuendesha gari zuri. Lengo langu lilikuwa ni kufikisha barua, maana kazi yangu inahitaji sana kuonana na watu wengi. Kwa hiyo sikuwa naangalia hadhi ya gari. Ilikuwa nilinunua Vitz alafu ilikuwa very used. But I did not care. Kwamba mimi nilifurahi kwamba nimepata gari. Ila ingine nikaibakiza kwa ajili ya kuwa naweka naweza kufacilitate movement. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndo safari ya Consumer Choice ambapo ilianza. Ilianza kwa shida sana. Na leo mpaka ikafika ilipofika. Na nakumbuka moja ya kitu ambacho tulikutana nacho wakati tunaanza, kuna wakati hela zilikata mpaka za mafuta ya gari. Sasa lakini nashukuru kwamba nilikuwa na Vitz, naweza kuweka mafuta 5,000. Kuna wakati nilikuwa naenda, kuna sheli moja nilienda hapa Dar es Salaam, nilikuwa nilimpa 10,000. Nilikuwa sina hela, nimetoka kwenye kikao afu nataka kwenda nyumbani. Nikapiga simu, kuna mtu akanitumia 10,000. 12,000 nadhani, nikatoa 10,000. Nilipotoa 10,000 nimeenda petrol station, nikamwambia naomba uniwekee mafuta 10,000. Mafuta 5,000, akaniwekea mafuta 5,000. Sasa kwa sababu ya stress nadhani nikasahau kuchukua change yangu. Nikasahau kuchukua change, nikaondoka nikaacha ile 5,000. Huwezi amini, yule mtu wa Shell alikimbilia gari langu. Alikimbia kwa muda kama kwa distance fulani mpaka nikamuona. Niliposhusha kioo akaniambia, dada umesahau 5,000 yako. Akaniambia ungekuwa umenipa 30,000 ukataka mafuta 25,000, 5,000 ningeiacha. Umekuja na 10,000, umetaka mafuta 5,000, 5,000 unahitaji. Akanipa. Kwa hiyo hizo ni moja ya changamoto ambazo watu hawazioni wakati wakiiona Consumer Choice. Leo wanapoiona huko kubwa rahisi Diana, kuna mtu Okay, watu wamekuja.
nyuma yake.
Lakini mimi nilitangulia nikathubutu. Sasa hivi kweli watu wapo nyuma wananipa nguvu, wananisupport, lakini sikuwa nyumbani. I had to go somewhere for these people to see me. Nakumbuka 2019 tulipoifanya Consumer Choice ya kwanza, nilialika watu ambao nilikuwa siwajui. Na mmoja wa watu ambao nilimwalika ni Albert Msando. Mimi nilikuwa kuna mmoja wa washiriki alikuwa aliipenda tuzo, akawa ananisaidia, ananiambia mualike huyu, mualike huyu. Simjui Msando, mimi nilimpigia simu nikamwalika. Msando amekuja kwenye tuzo, hanijui mimi Diana. Lakini kitu tulichokifanya, tumeipatia event ya kwanza ilikuwa nzuri sana, yani ilikuwa very classic. Kwa hiyo nadhani kitendo wanafika wanakuta ukumbi umetengenezwa ni mzuri, hakuhisi kwamba hii tuzo inafanywa na mtu ambaye hana hela. Kwa hiyo wakawa wamekuja wamekaa pale, but mimi nimefika niko very frustrated. Nakumbuka nilikuwa nimeagiza chakula cha watu 500 nikijua kwamba napata wageni 500 na nakata ameshapika chakula, alafu kumbe wageni wako wachache. So nilikuwa niko very frustrated, najua nitapata deni la chakula, sijui nitalilipaje. Msando akaniona kwamba niko very frustrated. Akaja akani calm down, na baada ya pale ni mmoja wa watu ambao waliingia kunisaidia. Lakini kunisaidia kwa Msando, alinisaidia kunipeleka kwenye kuniintroduce kwa watu wa kunishika mkono, lakini ni kwamba hakunikuta nyumbani. Aliwaambia watu mimi huyu nimemkuta akiwa kwenye kazi na kazi yake nimeiona.
Nice. Hongera sana.
Asante sana.
Kwenye hilo umenipa picha sasa, naanza kuelewa mpaka mnavuka mipaka mnaenda Kenya. Ukizipeleka tuzo Kenya, Malawi na sehemu nyingine, zinakuwa zinajumuisha pia na makampuni ya Tanzania, kwa maana kwamba kuwashindanisha, yani kuna makampuni ambayo yanashinda Consumer Choice Awards za Kenya ikiwa ni kampuni ya Tanzania, ama unaifanyaje?
Hapana, tukisema Consumer Choice Awards Kenya, na maana ni wa Kenya Ni tuzo kwa ajili ya Wakenya peke yao.
tu.
Kwa hiyo vile vipengele ambavyo unaviona huku na kule vinakuwepo. Lakini kwa ngazi yao tu. Tunapata washindi ambao wale washindi kwenye Afrika tuna kipengele kinaitwa Eastern Africa. Kwenye kila category, hata kama ni kwenye bank. Sasa tunataka wale washindi wa hivi vipengele waje wachuane kwenye vipengele vya Ukanda. Hiyo ndo target yetu na tunatarajia kwamba tutaitimiza hata kama sio kwa 100%, kwa sababu kila kitu kina mwanzo na huu ndo mwanzo wetu wa kwenda nchi za nje, lakini tunategemea tutaikamilisha hata kwa angalau kwa 80%. Lakini pia wale wanavyokuwa wameshiriki wanakuwa tayari wanaijua tuzo, ni rahisi kuparticipate kwenye hii, lakini pia na kuattend.
Nice. Mchakato ni tumeanza safari hii mwezi wa 6.
Ndio.
Lakini tuzo zinakuja kutolewa mwezi wa 10.
Tuzo zitatolewa mwezi wa 11.
Wa 11. Kuna miezi 5 mbele.
Ndio.
Sababu ni nini?
Sababu ni kwamba mchakato wetu ni mrefu. Kwa kama sasa hivi sasa tukishazindua tunaenda kwenye kupendekeza, kupokea mapendekezo. Kwa sisi sasa tunatangaza vipengele. Tukitangaza vipengele watu wanaruhusiwa kuingia na kutuma mapendekezo, nani ashiriki kwenye hivyo vipengele ambavyo sisi tumevitangaza. Then tukimaliza kupokea mapendekezo tutafunga ile zoezi la kupokea mapendekezo. Then kamati ya ndani ikisaidia ambayo itakuwa inasimamiwa na bodi yetu ya washauri huwa wanaingia na kuchakata yale majina kutokana na vigezo ambavyo vimewekwa kwenye kila kipengele.
Okay.
Kwa hiyo watachakata alafu watatoa majina ambayo ndo wanatakiwa kwenda mbele kwa ajili ya kupigiwa kura. Baada ya yale majina kutoka, mchakato tena bado unaendelea ambao ni wa ndani mpaka kufikia kwa washiriki wafikie, wajue kwamba wanaichi kitu kinakuja mbele yao na kuwapa maelekezo jinsi gani ya kupigiwa kura. Ndio tutafika kwenye zoezi la kura. Kura yenyewe inatumia kama mwezi mzima, ndio tutaenda kwenye tuzo. Kwa hiyo ukiangalia vizuri ni miezi 4.5 mpaka 5 mpaka ukamilishe.
Okay. Na wakati unaanza ulianza mwenyewe tena kwa kuuza vitu vya saluni kupata mtaji au kuanzia kuzianzisha tuzo. Sasa hivi una watu wangapi?
Kwenye taasisi au kwenye upande wa wafadhili?
Taasisi namaanisha.
Okay, kwenye taasisi yangu kwanza mimi kama mimi ndani ya timu yangu tuko nadhani kama 7, lakini pia Consumer Choice Awards tuna partner na makampuni. Kama umeona leo kwenye uzinduzi wako makampuni mengi. Kwa hiyo kuna department ambazo tume outsource ambazo hatuwezi kuzifanya, lakini pia ndani yetu tuna bodi ambao ni ya washauri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina na kila mtu ana sehemu yake. Bodi wana engo yao, bodi engo yao ni kwenye kura na washiriki. Yeah. Lakini timu yangu pia wana engo zao, sio kuna PR, sio kuna nini, alafu kuna makampuni ambao tumepartner nao ambao wanatupa service. Labda kwa niaba kwa badala ya kusema labda niwe tu na graphics team, tumepartner na hizi digital companies kwa ajili ya kupunguza uzito wa majukumu. Sababu ni kitu ambacho ni kikubwa na kina uzito mkubwa.
Kwa kifupi, kwa baada ya wewe kukataliwa kwenye baadhi ya ofisi za ajira, ukajiajiri na kuweza kuajiri wengine wasiopungua 7.
Yeah, sasa nimesema 7, hiyo ni timu ambayo ndio internal, lakini kuna wakati tunafika project inavyozidi kwenda tunafika mpaka 20 kila mwaka. Na ni kweli unachosema kwamba ile changamoto mi waga nasema kwamba pengine ile kazi nisingefukuzwa, labda leo ningekuwa nimeikalia hatima kubwa sana. Au pengine ningepataga kazi nzuri yenye mshahara nika relax, ningekuwa nimekalia tuzo za watu wengi sana. Kwa hiyo mimi naamini Mungu aliruhusu kile kitu kwa sababu Mungu alikuwa na mpango mkubwa sana na mimi na alitaka nifanye hichi ninachokifanya. Ndio maana kuanzia kuanzishwa kwake imeanza kiajabu. Kama nilivyokuhadithia, tuzo kubwa kama hii imeanza nikiwa sina mtaji, lakini imefanikiwa kuanzia kuanza kwake mpaka leo. Event ya kwanza ilifanyika ikawa nzuri na hatukuwa na pesa, lakini ilikuwa nzuri. Kwa hiyo mimi naamini Mungu alikuwa na makusudi yake na aliniandaa kwa ajili ya hii safari.
Nice. Hongera sana. Mfano mzuri wa kuigwa.
Asante sana.
Na malengo ni kupanuka kwa ukubwa.
Yeah.
So far imefanikiwa kukuridhisha kusema ya kwamba ni unapoona unapoelekea?
Namshukuru Mungu kwa tulipofika, lakini bado sijafika pale ambapo mimi naliona wazo lilikuwa naliona. Na ndio sababu mwanzo uliponiuliza swali lako mimi nafanya kitu gani kingine, nikakwambia bado niko full time. Mpaka nitakapoona kwamba lengo limefika ninapotaka, nadhani sasa naweza nikaangalia majukumu mengine nikawa na support kwa umbali, lakini lengo langu ni kwamba Consumer Choice iwe tuzo kubwa sana, makampuni mengi sana kutoka nje yaje, kwa sababu tunapofanya hivyo tunaenda kuisupport serikali kwa kupitia kwamba wanapokuja makampuni tunafungua uwekezaji Tanzania. Mwaka jana alikuja makampuni, mpaka kampuni ya madini South Africa ilikuja mwaka jana, kuja management watu 5, hao ni decision makers. Sasa tukiongeza ushiriki wa makampuni kama hao wakija Tanzania, ziko fursa nyingi ambazo wataziona kuanzia kwenye uwekezaji, lakini pia mpaka kwenye kupromoti utalii wa nchi yetu. Huko ndo tunapotaka Consumer Choice Awards ifike, iwe zaidi ya tuzo, ianze kuwa jukwaa la wafanyabiashara wakubwa na decision makers wakubwa kukutana kwa ajili ya kuongea mambo ya msingi, lakini pia kuitangaza taifa letu.
Sawa, inakuiaje vigumu ama ni changamoto gani unaipitia pale ambapo kampuni iliyokusponsor na yenyewe inakuwa inashiriki, hasa ambapo ukikuta labda ikizi vigezo lakini kashakupa hela za kuandaa tuzo zako, ila na wewe unawaza kanipa hela nimpe tuzo ama vipi? Hiyo kwa sababu mwingine anaweza kaona na hii kampuni imemsponsor Diana na hii kampuni imeshinda tuzo, anajiongeza tu kwa sababu ya kusponsor ndio maana kashinda tuzo. Hiyo inakaaje?
Niwe mkweli, ni changamoto kwa sababu nimegundua pia Watanzania wengi wana dhana ya kuamini kwamba ukitoa hela unatakiwa ushinde tuzo. Hiyo ni dhana ambayo ipo, na tunachojaribu kukifanya ni kuwaeleza na kuwa wakweli na kuwa wawazi kwao kwamba mimi inapofika wakati wa marketing, tunapoongea kuhusu wewe kusponsor, discussion inakuwa very clear kwamba wewe utapewa mileage, wewe utatangazwa, wewe utapewa visibility, lakini wewe haupewi kokote guarantee kwamba utashinda tuzo. Kwa sababu mwisho wa siku nikikuahidi leo kwamba utashinda tuzo alafu kura zikaamua tofauti, mimi yaani wewe utanichukia mimi, utaona kwamba mimi nitapeli. Lakini kitu kinachosaidia kwamba kwa wafadhili wetu sisi tunakuwa wa kweli na wawazi kwamba the only way, kama wewe ni hata kama ni mdhamini wetu, ukitaka kushinda hii tuzo lazima upige kura. Na sisi wadhamini wetu wote wamekuwa wakipiga kura sana, na sio wote wanaoshinda. Na wale ambao hawashindi, changamoto ambayo tunakutana nao ni kwamba huwa wanaacha kukudhamini. Lakini mimi naamini kwamba wazo ni zuri. Atakasirika mwaka huu, ataacha kudhamini, kitu bado kiko sokoni, ataendelea kuona kwamba wenzake wanapiga kura na yeye atatamani kuja kuendelea kwenye mchakato, atarudi. Na the time atakaorudi, atarudi akiwa ameheshimu zaidi tuzo na kuelewa kwamba okay, hata kama mimi ni mdhamini haimaanishi kwamba nitashinda. There is hakuna lugha zaidi ya kuiweka sahihi ya kuiweka hiyo zaidi ya hivyo kwamba wale ambao wanadhamini sio wote huwa wanashinda, na hata ukifuatilia historia yetu iko hivyo. Lakini pia hata wasiposhinda haimaanishi kwamba sisi tutaweza tukampa tu kwa sababu ni mdhamini. Na hii imeshatutokea sio mara moja wala sio mara mbili, na wadhamini kiukweli, kwa sababu ni binadamu, huwa wanarudi nyuma kile kitu kinapotokea, na sisi tunawaelewa, tunawaruhusu waipitie hiyo hali ya kurudi nyuma. And then kuna wakati kwa sababu wazo bado ni zuri, tunaamini watarudi.
Okay, sawa. Nikurudishe kwenye upande wa familia. Umeniambia ulipewa hela kununua gari nyumbani. Ni familia bora na ni wakishua?
Siwezi kusema ni wakishua, lakini naweza nikasema ni wazazi ambao wana upendo, na kwa hicho kidogo ambacho walichonacho wazazi wetu wanapenda sana kutusukuma. Na mimi kumaliza chuo nadhani, sisemi kwamba nisingemaliza chuo. Moja ya chachu ambayo ilinifanya mimi nikamaliza chuo ni kwamba baba alishasema ukimaliza chuo utapata gari. Kwa hiyo nilipambana nimalize chuo ili nipate lile gari. Kwa mimi naweza nikasema mimi babangu hajawahi kuwa na historia kuwa tajiri. Aliwahi kuwa mchezaji wa mpira zamani, akatoka kwenye uchezaji wa mpira akaenda kuwa driver taxi. Babangu ameendesha taxi kwa miaka mingi sana, lakini babangu alikuwa anaendesha taxi, lakini mimi nilikuwa nasoma international school. Kwa sababu of course mama alikuwa na kazi nzuri, walikuwa wanasaidiana. Nampenda sana babangu, nampenda sana mamangu kwa sababu waliishi uhalisia wao. Hawakuwa na hela nyingi, lakini wao walipambania zaidi ndoto zetu. Na hata hiyo kununulia gari, wakati baba ananunulia gari nakumbuka kampuni ili, maana sasa hivi wana kampuni yao wenyewe pia. Kampuni ilikuwa haiko vizuri.
Kampuni inajihusisha na nini?
Na inajihusisha na utalii.
Ambayo ndo mama pia alikuwa anafanya toka kitambo.
Mama alikuwa ameajiriwa kwenye kampuni ya utalii miaka ya nyuma.
No.
Baada ya sasa kipindi mimi nasoma nimekuwa mkubwa, ndo akaja wakaanzisha kampuni ya utalii.
Okay.
So wakati mimi wananunulia gari, kampuni ilikuwa vizuri kipindi hicho nakumbuka. Lakini walipambana, babangu akapambana mpaka ile gari ni mimi nikapewa. Ndio maana kwamba nilitumia milioni 8. Nilitakiwa nipata labda la milioni 10, lakini mimi niliridhika kwa sababu nimeona wazazi wangu wanapambana kwamba tusogee, tupate kitu cha kutusogeza. Kwa mimi naweza nikasema pia moja ya kitu ambacho kimenisaidia nimefanikiwa kuanzisha Consumer Choice ni huo msukumo au hicho kiinua mgongo kutoka kwa wazazi wangu.
Mko wangapi kwenu?
Tuko watatu, mimi ni wa pili.
Wewe ni wa pili. Una mdogo wako ambaye?
Na mdogo wangu wa kiume na nina dada yangu wa kike.
Okay.
Yes.
Safi. Kwenye upande wa maisha mengine binafsi, ni mtu umeolewa, una watoto?
Hapana, bado sijabahatika kupata mtoto au mume.
Okay.
Yeah.
Unaamini ukianzisha familia kwenye hiki kipindi itakubana kushindwa kuendeleza ndoto yako?
Mi naamini katika mipango ya Mungu. Naamini kwamba ukifika wakati Mungu akanipa ndoa, automatically atanitengenezea na njia ya kuweza kuibalance hii. Lakini nachomshukuru Mungu ni kwamba kwa miaka hii 6 ya mwanzo ni amenipa nafasi ya kuipeleka project mpaka nipo